Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ni matumaini yangu mzima bweri wa afya. Karibu tena kunako Dimba ili tuweze kuhabarishana la kimichezo yote yaliyojiri na kurindima kunako nyuga mbalimbali, zikiwemo zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo, pia una like, comment pamoja na kushare. Pia ni kusitu uweze kubofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata notification zetu. Na kualika limbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi Sportman wako abeka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa iliyonifikia mezani kwangu kwa sasa ni tunaambiwa ukiachana na idadi ya mabao ambayo mabingwa tetezi wa ligi kuu bara waliyapata mbele ya Namungo FC kwenye mchezo wa ligi kuu uliochezwa uwanja Taifa, unaambiwa Simba walikuwa wanawaringishia watani wao Yanga kwamba wamewazidi pointi 16. Ikumbukwe mchezo baina ya Namungo FC dhidi ya Simba, mchezo ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 3-2. Ushindi waliopata kwa mpira wa pasi za uhakika kwa wachezaji wote wa Simba ambao kama nilivyokuambia waliweza kuibuka na mabao 3-2 mbele ya Namungo umetosha kuwafanya wazidi kutamba kwamba wao wanaweza kuwa mbali zaidi ya Yanga kwa kuwa wamejijengea ufalme wa pointi 16 ambazo Yanga wanatakiwa kuzishusha ili kuwashusha wekundu wao wa Msimbazi Simba. Udambu udambu wa Sharafu Shibobu ulikuwa kivutio kwa mashabiki ambao walianza kumshangaa Ibrahim Ajibu ambaye ameanza kunoga taratibu kuunda mfumo wake ndani ya Simba baada ya kumpa pasi Shomari Kapombe aliyemwaga majaro yaliyokutana na Francis Kahata aliyosindikiza mpira nyavuni na kufanya mpira huo ambapo walienda kipindi cha kwanza akiwa wanaongoza goli 2-1. Namungo alitumia dakika 14 kusawazisha bao hilo baada ya safu ya mabeki ya Simba kujichanganya wote wakiwa ndani ya 18, wakabaki wakiusindikiza kwa macho mpira wa krosi uliopigwa na Reliantis Lusajo ikizamishwa kimiani na Birgimana Blaise aliyemtungua Beno Kakolanya. Hassan DilungaHD aliwanyanyua tena mashabiki wa Simba dakika ya tatu mbele akimalizia pasi ya Meddie Kagere kwa kufunga bao la pili akiwa nje ya 18 kwa kuachia shuti kali ambalo lilizama moja kwa moja langoni na kumwacha mlinda mlango wa Namungo FC Nurdin Barola akidaka upepo. Mpaka wanakwenda mapumziko, Simba walikuwa wanaongoza kwa idadi ya mabao 2-1 na mashabiki walikuwa hawana habari na mabao hayo, bali furaha ya kubaki kileleni na kuacha watani zao nyuma kwa pointi 16. Kipindi cha pili Namungo waliwasha moto na kusawazisha bao kupitia kwa Lusajo aliyechia mshuti mkali nje ya 18 uliomshinda Kakolanya ila Kagere aliamsha furaha kwa kufunga dakika za lala salama akimalizia pasi ya Shibobu. Simba imecheza jumla ya mechi 17 kwa sasa kwenye ligi na imejikusanyia jumla pointi 44 kibindoni ambazo ni nyingi kuliko za wapinzani wao Yanga wenye pointi 28 walizopata kwenye mechi 15 walizocheza kwa sasa ndani ya ligi. Yanga imebakiza mechi mbili mkononi ili kuwa sawa na Simba, ila hata wakishinda mechi zote mbili zilizobaki bado mlima wa pointi utabaki kwao. Wataachwa kwa jumla ya pointi 10 ambazo wanapaswa wazitafute kwa udi na uvumba kuwapoteza wapinzani wao. Sasa nikujuze tu kuhusiana na kikosi hichi cha Simba ambapo kuna baadhi ya maoni kwa wadau wa Sport Leo ambao wamenitumia kupitia page yangu ya Instagram ati unanicheki kama Jose Diwiz, pia Facebook unanicheki kama Jose Didas. Lakini nikukumbushe tu matokeo ya Simba katika mechi 5 za ligi zilizopita, ameweza kushinda gemu 4 na kutoa sare gemu moja, ambapo mchezo dhidi ya Alliance alifanikiwa kushinda na mbao, lakini mchezo wa Yanga alienda sare ya kufungana goli 2-2, lakini mchezo uliofuata dhidi ya Ndanda walibuka na ushindi pamoja na KMC. Sasa Pia katika mechi tano za mwisho walizocheza Simba wameweza kuruhusu magoli, ambapo waliweza kucheza na mchezo dhidi ya Namungo na kupoteza mchezo, kushinda mchezo kwa goli 3-1. Pia alicheza na Mwadui na kuruhusu tena goli, ambapo ilikuwa ni mchezo wa FA Cup na Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Akakutana na Alliance FC akaibuka na ushindi wa goli 4-1. Akakutana na Mbao akaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1, lakini Mtibwa Sugar aliwafunga Simba kwenye Mapinduzi Cup. Sa baadhi ya mashabiki wa Sport Leo ambao wamenitumia komenti zao, nikianza na huyu Salum Gaspar ananiambia anafikiri mfumo wa kuchezesha striker mmoja unamkosti sana Kagere kwa timu pinzani, kwa mabeki wanakuwa wana mark sana, inafika stage viungo ndo wanaforce magoli vizuri, watumie forward zaidi ya mmoja itakuwa ni vizuri, vizuri sana. Constantine Severini anasema unfair result, our squad need more improvement, very poor performance, yani saizi hatuna uhakika matokeo hata tukicheza na timu ndogo tena taifa, pressure juu juu, unaomba mpira uishe. Wana Simba wenye mapenzi na timu yao sidhani kama wanafurahishwa na matokeo haya. Asante sana. Huyu hapo mwingine anaambia nisome kama Idi Ismail, yani kiufupi mabeki mbovu, naona imechoka. Huyu Erasto na Wawa wakikutana na strikers zinazonyumbulika na zenye mbio wanapata tabu sana. Cha msingi dirisha kubwa tusajili beki za kati mbili na au akina Mpilipi, ana kuna jinsi kaandika ujumbe wake lakini amekosea hapo, waweze kupewa nafasi ili waingie kwenye mfumo huu mpya wa kutegemea striker mmoja tu pale mbele. Pia ninaye hapa mwingine anaambia nisome kama Doto Samuel anasema bwana Sport Leo mnatisha sana, lakini komenti yangu kwa siku ya leo ni eneo la kiungo pia limelemewa sana. Nadhani ni kutokana na kukosa viungo wetu wenye kasi Deo Kanda na Mzamiru Yassin. Tunaona kabisa timu ikipokonywa mpira inakuwa tabu kukaba, yani Jonas Mkude pekee anashindwa kumudu kukaba na kuanzisha mashambulizi. Tuombe Mungu wachezaji wetu warejee, ikichagizwa na ujio wa Shiza Ramadhani Kichuya na Luis, hakika mambo yatakuwa mofa. Yakamalizia na vimoji vya moto ukiwa unawaka. Pia huyu hapa ni naye anasema brother nisome kama Nicholas John ambapo unatokea pande za Moshi, anasema kwa upande wangu kocha analazimisha kuanza na mshambuliaji mmoja tu, inakuwa rahisi hata opportunity kumkaba, pia hata idadi ya magoli inapungua. Hatukatai tuna viungo wengi wenye jicho la goli, lakini tutambue tunawapunguzia washambuliaji wetu magoli. Pia tukumbuke unapochezesha mshambuliaji mmoja inakuwa rahisi hata adui yako kujiamini, naye anapata nafasi ya kucheza mpira kwa kuwa beki zake hazipati usumbufu, tofauti tulivyokuwa tukianza na washambuliaji watatu au wawili, mpinzani anachanganyikiwa ajua mkabe yupi na amwache yupi. Anasema bwana nisome kama Abduli Mbwana, kocha mliyemleta anabebwa na wachezaji tu, maana ana mbinu kufanya sabu. Pia ni kwa shida Simba ina wachezaji wengi, apewe nafasi Manula na Yusuf Mlipili, tuone watakachofanya. Na ajibu sioni anachofanya hapo Simba, hana kazi, anapoteza mpira, lakini nashangaa anapangwa kwa dakika zote hizo. Anapangwa kwa dakika zote hizo, kwa nini asianzie benchi? Alimaliza kwa kuandika hivyo. Nimalizie na huyu hapa anasema nisome kama Severini Kazura kutokea pande za Dizi. Anasema kocha isi abadilishe mfumo wa kutoka kuchezesha striker mmoja awapange wawili, yani Boko Kagere, na kingine beki za kati ya kina Nyoni Wawa wanahitaji muda wa kupumzika, umri umewatupa mkono, wamwamini Mlipili basi, mbona yuko vizuri jamani. Mimi nina imani mfano akicheza Mlipili na Nyoni timu inatulia huko nyuma, au Wawa Traino beki inatulia kabisa. Hayo ndo maoni yangu, lakini hongereni Sport Leo kwa kuweza kutuhabarisha habari zenu kwa ufasaha. Sasa hizi ni baadhi za comment ambazo wametumia wadau wangu wa Sport Leo. Sasa na wewe pia una nafasi ya kunitumia comment yako kwa kuniambia unaonaje klabu hii ya Simba zidi unaonaje klabu hii ya Simba na mwelekeo wake kwa sasa, ambapo kuna baadhi ya mashabiki wanasema timu hii inabebwa. Cha kufanya tu ni wewe kuweza kunitumia comment yako. Pia usisahau kushare, kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ulikuwa nami beki wako kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Pia unaweza kunisearch pale Facebook ambapo unaandika Jose Didas utakuta pale. Kwenye Instagram unatumia jina Jose Diwizi. Kwa mpaka kufikia hapo niseme tu sina la ziada. Bye bye.